Jambo la kwanza. Ngoja na mimi nimalizie hapo hapo. Na mimi mwenyewe sio kwa umuhimu, na mimi mwenyewe ndugu yenu, jamaa yenu, mwenenu, wengine rafiki yenu, lakini ni kiongozi wenu hapa, lakini ni mtumishi wenu vile vile. Nimekuja ndugu zanguni, na mimi nimekuja kutoa pole sana kwenu kwa kadhia hii iliyotukuta. Ehe, na mimi niko pamoja nanyi, iwe jua iwe mvua, uwe mchana uwe usiku, iwe huzuni iwe furaha, niko pamoja na nyinyi. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kwenye salamu tuishie hapo kutokana na muda. Jambo la pili, ndugu zanguni, mimi nimekuja kwenu kama kiongozi wenu, na nafahamu jambo hili limetokea kwenye mawanda mapana sana, athari ni kubwa na zimechukua maeneo mengi. Kuna watu hapa sio wamiliki wa nyumba, lakini ni wapangaji. Nyumba ikiezuka paa, anaharibikiwa mwenye nyumba na mpangaji vile vile, au sivyo? Ehe, kuna wengine wakati upepo ule unatokea, huenda alianika nguo zake zikachukuliwa na nini? Na upepo. Mwingine alizibana na vibanio, hazikuchukuliwa na upepo, lakini zililoa. Athari nayo vile vile, sio? Juzi nilikuwa Baleni kule, kuna mzee mmoja akaniambia hana hata mgomba huu mmoja, migomba yake yote kasema tiki tiki. Umenielewa? Ni athari vile vile. Na ndugu yangu hapa, yeye shambani kwake pale Ndagoni ana minazi 21 imepiga chini. Tunaelewana? Kwa hiyo athari iliyojitokeza kutokana na kadhia hii ni kubwa na imechukua maeneo mengi. Lakini mimi nikasema siwezi kuwafikia wote kwa athari zote, yule aliyelowanisha nguo, yule aliyeunga wake uliingia maji, yule sijui mchele alipika kabla haujaiva. Tumeelewana? Inakuwa ni ngumu kwa sababu mawanda yake ni makubwa sana. Nilikuwa nimejaribu kupitia tu taarifa kwa haraka haraka, kwa hapa Mafia zaidi ya watu 10,000 wamepata hii athari. Kwa hiyo nikisema kwamba kila mtu aliyebomokewa nyumba nitajenga hiyo nyumba ni uongo wa mchana kweupe. Aliyebomokewa nyumba nitarudisha hilo paa, sijui paa limezuka, nitaongopa. Tumeelewana? Sijui aliongokewa na mti, sijui nitakwenda kukata hiyo miti yote na chainsaw, ni uongo wa mchana kweupe. Nikasema mimi binafsi kutokana na kadhia hii ndugu zangu iliyowakuta, kutokana na cha kwangu mimi mwenyewe, sehemu ya mshahara wangu niwashike mkono, lakini nikaweka vigezo nikijua kwamba athari ni nini, ni kubwa na imeenda maeneo mengi na nisingeweza kufanya kwa kila mtu. Umeelewa? Angalau wale wachache ambayo itakuwa na sababu. Sio, naeleweka vizuri eh? Nikasema mwenye nyumba ambaye imezuliwa nyumba na upepo. Upepo tunajua unaezua. Tunaelewana? Ni jambo la dharura, nyumba imefanya nini? Imeezuka. Iwe imeezuka kwa ule upepo, umenielewa? Au imeondolewa bati moja moja, kwamba aidha paa zima limeondoka au bati moja moja limefanya nini? Limetoka. Hadi mradi upepo ulifika ukafanya iko kitendo, sio? Au nyumba imeangukiwa na miti. Kuna nyumba zimepigwa na miti kwenye mapaa, kwenye kuta, kwenye nini, nyumba imefanya nini? Imepigwa na mti. Sio, nimeeleweka vizuri? Au nyumba imebomoka kabisa. Mama mmoja juzi wakati niko Kilimahewa kule namuuliza mama, nyumba imefanya nini? Akaniambia mwanangu, imeanguka pwa. Sasa sijui pwa ni nini, lakini kaniambia imeanguka pwa. Naeleweka vizuri eh? Lakini kwa nini nilikuwa nimekwenda kwenye nyumba? Watu wengi wanachanganya maneno. Ndugu zangu, ni katika mahitaji makubwa ya binadamu hapa duniani, mahitaji yake makubwa, anahitaji kula, sawa, mahala pa kulala, tumeelewa, na nguo za kufanya nini, za kujihifadhi. Wazungu wanasema hizo ndo basic need za kila binadamu kwenye makazi yake. Hakifai, kinawezekana ikanunua hata mifuko miwili ya simenti, akaja akaziba pale palipo zibuka. Hapafai, inaweza ikatosha hata bati mbili, akaja akaziba hapo palipo nini, palipoondoka familia au wapangaji wakarudi ndani, maisha mengine yakafanya nini, yakaendelea.
Ndio kwa maana nilichagua nini? Nyumba. Kwa hiyo ndugu zanguni, naamini kabisa nilipita hapa mara ya kwanza kukawa na hoja za hapa na pale kwamba wengine labda hatukufika na nini, lakini mimi nilisema nende tu kwenye hizo nyumba na nitoe sehemu yangu mimi kama sadaka. Tunaelewana vizuri eh? Kama nini? Kama sadaka yangu kuwasaidia wale walioharibikiwa. Hakitoshi, lakini kitafanya kitu hata kimoja. Sio, naeleweka vizuri? Lakini leo ndugu zangu, kumetokea maneno hata sijui nani ameyaumba. Maana kuna watu wengine wana viwanda vya kutengeneza bidhaa. Sisi hapa tuna kiwanda cha kutengeneza nini? Maneno. Tunaelewana vizuri eh? Hapa hapa Kilindoni hapa kuna watu wanasema bwana mbunge akisha kuona wewe kafu, akisha kuona Chadema hakupi. Hivi mimi nikuja kuuliza kadi hapa. Kuna mtu nilimuuliza kadi kwamba wewe wa chama gani? Hata watu wenyewe kwanza ninawajua kwamba wewe ni chama gani, chama gani. Yamesemwa hapa. Na jana nimeambiwa kwamba bwana unawapa watu wa nini? Wa CCM tu. Tunaelewana vizuri eh? Wengine wanasema yule bwana ana kundi lake. Hao ndio ambao wanawaangalia. Kama haupo kwenye kundi lake, we haumo. Jamani, mimi nimechagua kundi hapa. Unapokuwa kiongozi, ukishachaguliwa kuwa mbunge, ukishachaguliwa kuwa diwani, watu wote ni nani? Ni wa kwako. Lakini maneno yanasemwa. Tunaelewana? Wengine wamesema amewapelekea marafiki zake hata wasiostahiki. Tunaelewana? Marafiki zake hata wasio nini? Wasiostahiki. Sasa mimi nikauliza kule bweni nina rafiki? Maana bweni nako nimetoa, sio? Haya, rafiki yangu kule bweni nani? Ambaye nimempa rafiki yangu ambaye hastahiki. Wanasema. Sio, tunaelewana vizuri eh? Maneno hayo yapo. Kwa ndugu zangu mtayasikia hayo maneno, lakini nadhani mimi nilichoweka ni sifa hizo tu. Tunaelewana vizuri eh? Ehe, ni sifa hizo kwa lengo la kusaidia sehemu ndogo. Hakitoshi chochote. Lakini nikasema hiki sehemu ya mshahara wangu nifanye nini? Niwasapoti, niwasaidie ndugu zangu. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, jambo la pili ni hilo. Unaona, ambalo nimekuja nalo kwenu. La tatu na la mwisho ndugu zanguni, mimi nitawashika mkono, sawa eh? Kwenye ile eneo ambalo mimi Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameniwezesha. Ni kidogo sana lakini kipokeeni. Nimesema kwamba kiende kwenye nyumba kwa sababu inawezekana nyumba mtu alihama kwa uharibifu uliotokea kwenye paa au uharibifu uliotokea eneo jingine lolote kwa kuangukiwa na mti au kufanya kitu chochote. Tunaelewana? Leo hii hiki kikienda kukisaidia, hata kama nyumba ilikuwa na wapangaji, kesho utapata kufanya nini? Wakarudi na maisha mengine yataendelea. Sio, tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo naomba nisisitize hapo kwamba hiki kinaenda kuchangia sehemu ndogo tu. Hakijengi, umeelewa, hala hakitengenezi chochote, lakini itakuwa ni sehemu ndogo. Nimeeleweka vizuri eh? La mwisho wazee wangu, kama nilivyosema mwanzoni, tuna kamati ya maafa ya wilaya, tuna kamati ya maafa ya mkoa na tuna kamati ya maafa ya nini? Ya taifa. Tumeelewana vizuri eh? Jana mimi ndugu yenu nilikuwa na kikao.
Hapa pana maneno mengi. Jukumu letu ni kumsemea mbunge kwa yale maneno machafu yanayozungumzwa, kwa sababu mtu anaponda tu kwa utashi yake, haangalii namna ya vile uhalisia ulivyo. Naeleza haya kwa sababu kila mmoja atambue kwa nini mbunge kafika kwenu tarehe 16. Lakini mheshimiwa mbunge ameshakuja kwenye darasa hili wiki moja iliyopita, alikuja kuwaona wananchi wengine kama nyinyi. Hii amerudia kwa sababu alitamka akasema kama wapo watu ambao kuwa sijawagusa kwenye jambo hili na wanastahili niwaguse, iratibiwe tena vizuri ili nitakapokuja niweze kuonana nao. Kwa hiyo amerudia tena Kilindoni kwa mara ya pili. Kwenye ratiba Kilindoni ni kata ambayo tulishafanya hii kazi kwa vitongoji vyote. Kwa hiyo tunarudia kwamba yeye mwenyewe yuko tayari kwa namna moja au nyingine amguse kila mtu ambaye vile vigezo ambavyo yeye mwenyewe ameviweka vimeenda kumgusa. Kwa hiyo niwaombe huu muda uliopita basi mridhie tu kwamba alikuwa na majukumu mengi, lakini